Hata si issue sana sababu nguo hata zabadilishwa zingine ndio sionekane na ile nguo kwa sababu mnaweza kuwa mkitrace hiyo nguo.
Eh.
Ndio unajua anachenjiwa avalishwe ingine. Na huku aweza kuwa
Kwa hivyo ako hai, ako hai.
Lakini kupatikana kwa mto inamaanisha nini?
sababu
Unajua kama ingekuwa ni nguo tu alikuwa anamtoa, si wangezitoa na waziweke place ingine. Mbona walizipeleka kwa mto?
si huko ni kuonesha ni kudampiwa zilikuwa zimedampiwa.
Lakini unamjua huyo Brian? Hizo nguo unajua huyo kijana?
Mi simjui.
Ni kijana hivi
Ai, hapana. Kijana ule nilikutanaga tu.
anajua Kiswahili na kuongea Kisungu kidogo.
Wewe si uliona Brian?
Hmm?
Wewe si ulisema Brian alikujia kwako?
Na nikawapatia mtoto.
Alikuwa amevaa hizo nguo.
Eh, nikawapatia.
Kwa hivyo hazikuwa zimechenjiwa.
Hazikuwa zimechenjiwa.
Hizo nguo hakuchenjiwa kwako.
Ah, hazikuchenjiangu huko.
Kwa hivyo ni kumaanisha Brian sasa ashaaga dunia.
Inaweza kuwa ambapo sijui.
Haujui kwa nini? Peter.
Hmm? Juu walikuja na ofisa Zakayo nikawapatia mtoto.
Zakayo anahusikaje na hii kesi?
Juu walikujanga.
Juu mimi kenye najuanga, tuseme kama sahii mimi ni polisi na najua vizuri unauzanga bangi.
Eh. Mm. Mm.
Mimi sitakai kujua unauzia nani bangi, si ni kweli?
Mm.
Mimi natakanga kujua, mimi natakanga tu bora tu nipe hiyo 200 yangu, si ndio?
Mm.
Lakini kwenye unauza, venye unatuuza, kwenye unatoa, hiyo polisi huwa hashughuliki. Zakayo alikuwa anashughulika na hii kesi kwa nini? To a point hata unasema ni yeye alikuja na Mitsubishi.
Zaka ndio walikuja na Mitsubishi.
Eh,
Walikuwa wananiletea mtoto, mimi nakaa naye, mtoto namlisha vizuri na wananipatia yangu, wanaenda na mtoto.
ulikuwa unalisha mtoto nini?
Eh?
Na dive chini natoa mtoto mpaka pande ile kama amezamia.
Unatoa mpaka ulimwengu.
Kwa hivyo sisi tumefundishwa.
Ah, umedaivu unatoa mpaka ulimwengu.
Usibishane bishane na mimi, nitakugonga.
Ah, unasikia unatutishia.
Nitakugonga wewe, nitakupiga wewe.
Unadaivu
Nitakupiga risasi, usicheze na mimi wewe.
unatoa mpaka ulimwengu.
Aya. Wewe usimwambie huyu nitalima yeye mimi. Unyamaze saa ile naongea, ofisa aongei, raia akiongea unagojea nimalize kuongea alafu ndio uongee. Sawa? Mimi nimesema ya kwamba hawa wanafaa wafunguliwe kesi, hata si kesi, wapelekwe huko msituni wapigwe marisasi wakufe. Wauaji wanafaa kuuliwa.
Oh, kwa hivyo
Kama wanafanya kazi ya kuua, hawafai kusamehewa hata kidogo.
Sasa hapo tuambie.
Ladies and gentlemen, karibuni sana. This is PASTA SHOW. I'm your host. Of course, I'm bringing you this live from Studio A. Of course, in the most amazing channel. Eh? Just remember to subscribe. Lazima tuulize maswali yale mazito. Wakikataa kujibu, tunawaforce wayajibu vile inafaa. Sawa sawa. Of course, you just remember we have the best solar hybrid system. Of course, CCTV cameras. Contact our engineer, her name is Bev, 0714 23 66 50, or you can contact me direct 0708 06 91 30. Now for the next one month, we are doing free quotation. Tunakuja hapo kwako, tunafanya quotation, tunakuambia hii nyumba yako kulingana na zile vitu unatumia, tunakuadvise sawa sawa. Free quotation sawa sawa. So contact Engineer Beverlyn ndiye akuadvise more, mpangane na pia na yeye venye utaenda kuja kufanyiwa quotation sawa sawa. Of course, I'm here with these people. Just the goal is only one. I don't know if I should start with this question ama ni nini. Afande Zakayo, Samu, inakaa ni hora, inakaa ni hora.
Yes. Kwa nini?
Brian ako live.
Ah, mambo ya Brown mimi sijui.
Kwa nini statement yako na ya Peter na Rasta ni different?
Sasa mimi nitafanya kazi ya station ama nitafanya kazi ya Brian? Brian, sisi kazi ya mtu kama amekufa si ndio tunaenda kuchukua? Hiyo ni kazi ya serikali.
Lakini
Sasa ni wapi naingilia kuhusu mambo ya sijui Brian? Hiyo ni mambo hakuna.
hawa vijana statement wanapeana ni different.
Ah, vijana siwajui.
Ha?
Huu sijui hii ni mtu gani?
Hujui Peter, hujui nani?
Au hakuna mtu najua hata moja hapa. Hakuna.
Na sio umesema umemtembelea kwake mara kama nne.
Nani? Nilitembea kwa nani si kwake? Mimi niliitwa na ule jamaa anaitwa Mitsubishi. Yeye ndiye aliniita, mimi sijui ama ni kwa Mitsubishi ama ni kwa nani.
Lakini
Mimi naitwa nikuja, angalia watoto hawa wamepotea. Mimi naenda naangalia watoto wanapotea, mwambia jaribuni mpeleke watoto kwa wenyewe. Bas. Hiyo mambo ya kusema kuhusu nini hiyo I don't know.
na namba yangu ulitoa wapi na message
Peter.
Namba gani?
kunitumia?
Unaweza piga idea kwangu?
Yeah.
Hakuna. Labda mimi napigiwa na Mr. Bishi, na Mitsubishi. Huyo ndiye ananipigia simu, si wewe. Mimi sijui ni yako ama ni yake.
Sasa mambo gani mnaniingiza? Serikali gani anafanya biashara? Ni wapi serikali mnaona akifanya biashara?
Lakini unajua wewe si serikali, wewe ni mfanyikazi wa serikali.
Ni ndio, lakini hatujahusishwa kufanya biashara. Kama uko ndani ya serikali unafanya kazi ya polisi, ni wapi? Naingilia wapi?
Lakini wacha nikuulize Zakayo.
Uliza.
Hao vijana wamekuja hapa before ukuja na wamezungumza vitu mingi na inakaa ni ukweli Kenya wanaongea. Si kubahatisha, wanabahatisha.
Hakuna. Sasa ni wapi unasikia raia anaongea ukweli?
What interest do you have? Do you have a company ambayo ina deal na vitu za kidney nini?
Hakuna, sina. Sina hiyo biashara hata kidogo.
Peter, kwani umetuambia nini?
Yeah. Nimekuambia huyu ndio kupeana hoda. Anatuambia anataka kidney nini, anatuletea pia watoto, pesa anatupatia.
Na amesema inakuanga ni rahisi kwako kwa sababu kwa barabara hausimamishangu.
Usimamishangi.
Sasa hakuna kusimamishwa. Sasa polisi anasimamishwa na nani? Ni polisi? Ni polisi gani anasimamishwa kwa barabara?
Ndio hiyo. Na ndio maana amesema,
Yeye ndiye anafaa kusimamisha watu ama yeye ndiye anafaa kusimamishwa?
na ndio maana amesema ni rahisi sana kwako kumanuva.
Manova gani? Sasa polisi wale wote wanafanya kazi ya kuuza kidney. Wale wote wanafanya biashara.
Si wote, kuna askari wengi sana wazuri.
Basi mimi ni miongoni wa polisi wale wazuri. Lakini mimi si mtu mhalifu.
Wacha nimpe Peter mic eh? Azungumze kila kitu. Kumbe tulia tu, nitakupa nafasi ujibu Kenya ataongea.
Haya sawa. Hakuna shida.
Peter, tupatie story yote yenye umetuambia.
Yeah. Siku ya kwanza alikuja na watoto, akatuachia.
Wangapi?
Walikuwa watatu. Wakatuachia.
Yeye na Fustubishi.
Yeye anatufupisha. Wa kwanza akaenda na yeye. Wa pili akaenda na yeye. Huyu wa tatu si ndio mlimkujia? Alafu kuna mwingine alikuwa ameletanga, tukuona huyu rafiki yangu, atuambia tumfanyie kazi. Tukamtoa kidney, vidole, nyetu amesema, vidole, kucha, ambapo sisi tuko tunajua ni Brayo. Ambapo wakituletea hatujuangi majina zao. Tunawapakia, wanapeleka kwenda kuuza. Sio wanatupatia pesa yetu. Na ndio maana simu ulipata kwangu ukaniuliza hii message ni ya nani?
Tunakumbuka last time nikisema kwa site. Ndio maana hapo ndio tunaitaka site huko, hapo ndio tunafanyiaga hiyo kazi. Saa kuja na gari wanachukua wanaenda.
Wacha niwaulize swali. Mnataka mniambie ni siku gani nilikuja, ilikuwa siku gani, tarehe ngapi, dakika na masaa? Unaweza nijibu hiyo maswali? Mara ya kwanza nilikuja siku gani?
Hatuwezi kujibu juu nakujanga usiku.
Ngoja, jibu maswali kwa sababu na wewe unasema siku ya kwanza nilikuja siku gani?
Ilikuwa Friday.
Siku ya pili nilikuja siku gani?
Tuesday.
Nimekuja mara ngapi?
Mara tatu.
Mara tatu. Unaongea ukweli ama uongo?
Ukweli.
Mbona mimi naona nimekuja mara mbili?
Kwa hivyo kama
Hebu elezea mzuri, ongea vizuri kuhusu venye nimekuja kuanzia mwanzo mpaka mwisho na kujanga na nani na nini.
Umeenda mara.
unakujanga na watoto, si ndio?
Watoto ni wangapi?
Watoto wenye siku wanajua majina.
Mtoto wa kwanza anaitwa nani? Wa pili anaitwa, unaweza letewa mtoto aje na hujui jina yake?
Ambapo si tunaletea hiyo ndio
Wewe unafanya kazi gani? Huu ni mhalifu bwana mkubwa. Hii inafaa iwe ndani. Anaongea kitu hakuna.
Lakini
Ya, hapa hakuna kitu anaongea hata kidogo.
Zakayo, hai make sense ati uletee mtoto umjue jina hiyo.
Sasa hebu nimuulize, na watoto natoa wapi?
Huwezi kuwa wewe ni malaika.
si hatujuangi.
Haujui.
Yeah.
Lakini naleta mtoto kwako.
Si ndio?
Unaweza thibitisha ukweli na ama utoe evidence ya kwamba watoto naleta kwako? Kuna picha ama kuna CCTV inaonyeshana ya kwamba mimi nakuja kwako kuleta watoto, kitu itaonekana ukweli ama unaongea uongo? Nauliza swali, kuna CCTV inaonekana ukweli nimeleta watoto?
Tulitafutianga huko juu hakuna CCTV.
Na mbona unaongea uongo? Anaongea nini?
Si uongo.
Unaweza muamini aje venye anaongea kama hakuna CCTV inaoneshana ati mimi nafanya hiyo kazi? Ni nini nyingine ambayo inaonekana ukweli?
Lakini Zakayo, mbona inaonekana unataka kumforce ikae uongo na sisikii point yoyo?
Kwa sababu wewe, hata mimi nimefundishwa kazi, si yeti kila raia anakuja kuniambia jambo nikubali ati venye anasema. Yeye ni polisi?
Yeye si polisi.
Yeye ni nani?
Lakini wacha nikuulize swali moja kwanza.
Sasa mhalifu gani anaweza kuja kuniambia aniekelee makosa ati na nibebe makosa?
Lakini wacha nikuulize swali Zakayo. Message zako kwa simu yake zilikuwa za nini? Wewe mwenyewe unakubali?
Mimi sina simu yake. Mimi naongea na Mitsubishi, si yeye.
Wewe mwenyewe unakubali kwamba umeenda kwake kutembea mara mbili.
Naletwa mimi natembea kwenda kutembelea rafiki yangu, ananiita saa ingine ananiambia Mitsubishi tuna hata nampatia kazi.
Mgani? Lakini pale si kwa Fustubishi.
Hawa siwajui.
Pale si kwa Fustubishi.
Basi mimi sijui ama ni kwa yeye akiniambia Mitsubishi ananiambia huku ni kwangu.
Mimi naenda hapo namtembelea, tunaongea, alafu nampatia kazi ya kulimia shamba kidogo hapo.
Uko sure
Mara ingine namwambia chukua hii ng'ombe peleka mahali fulani, hiyo nataka ikachinjwe kwa sababu kuna sherehe kidogo. Saa ingine hata bahati naona wanatumiwa pesa, anaambia ni birthday yake. Sasa wewe ukitumia pesa hata utumie birthday unaweza kataa.
unatumia birthday ya 20,000
Hata anaweza tuma hata ya 50, hiyo ni kidogo.
na ile maisha yafu?
Kwa sababu birthday yake anasema birthday yangu ni kubwa. Sasa nikwambie nikikutumia pesa, mimi rafiki yako nikutumie, unaweza kataa?
Wacha nikuulize swali nani Zakayo. Tuongee tu kweli, maisha ya Fustubishi na yako ni mbili tofauti.
Sasa rafiki hakuna, lazima uwe na rafiki yoyote. Si rafiki ukae na rafiki ati polisi mwenzako ama uwe na rafiki mkubwa. Kama kijana ananisaidia kazi mzee, si lazima tusaidiane naye.
Fustubishi alikuja hapa na akatuambia kazi yake hasa inakuanga ni hii ya watoto. Na wewe umesema ni rafiki yake.
Sasa kuna kitu kimoja, kwa sababu nampatia akanilimie shamba. Kuhusu watoto, mimi nakwambia vizuri, sikiza vizuri. Ananiambia hapa kuna watoto wamepotea. Mitsubishi, kuja uone watoto wamepotea hapa, pengine unaweza ku forward kwa sababu ni polisi. Sasa mimi ni kwenda naona kuna mtoto.
Wacha nikuulize swali.
Lakini zaidi ya hapo sijui watoto wanapeleka wapi.
Wacha nikuulize swali.
Uliza.
Saa hii ukipatana na rais yeyote, sitaki kumention wa nchi gani, ni anafaa kukutumia kakitu ama ni unafaa kumtumia kakitu?
Rais, sikuelewi vizuri rais.
Sijawahi sikia mfanyikazi anatumia boss pesa.
Sasa
Boss ndiye ulipa mfanyikazi.
unajua nani ananipenda sana?
Nani?
Mitsubishi ananipenda sana. Akifanya biashara zake ama akifanya kazi yake kidogo, ananipatia kakitu. Na siwezi kataa hata akinitumia 10,000, 5,000 mimi nachukua.
Ndio nani? Wewe umesema ndio unapeanga.
Kwa sababu pesa hata ukipewa na mtu pesa huwezi kataa.
Lakini nakuuliza swali rahisi sana Zakayo. Fustubishi umesema hukulimia, si ni ukweli?
Kulima shamba sana, unilimia, upalilia.
So ni shamba boy.
Yeye ni shamba,
Shamba boy anakutumia. Shamba boy hata mshahara yake imefika 20,000.
nikimuhitaji namuita anakuja kunifanyia kazi. Lakini mimi simpei kazi ati zaidi hapo.
Shamba boy mshahara yake imefika 20,000.
Sasa kuna juu venye siwezi jua biashara yako zaidi ya hapo, mimi tunafanyanga naye biashara hivyo. Zaidi ya hapo sijui.
Kuna swali nakuuliza.
Uliza.
Mtu ana afford kudonate 20,000 kama zawadi venye unasema, anaweza fanya kazi ya shamba boy?
Hata nilimuuliza hii pesa umenitumia ni ya nini? Hii pesa umenitumia, akaniambia ni birthday. Sasa hata ukitumia price na mtu birthday unaweza kataa? Unaweza kataa utumie na mtu, hiyo ni birthday yangu, chukua. Nikamuuliza umetoa hii pesa, nimespend, nimeweka, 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 nimesema nikupatie hii birthday. Utakataa?
Vijana wanaongea story tofauti.
Hawa siwajui, najua Mitsubishi.
Swali ingine, Peter na Rasta, are you guys professional? Kwa sababu mimi najuanga kidney mwenye anaweza itoa kwa mwili ni daktari. Kutoka hapo inaendanga wapi? Kuwekwa mtu mwingine na uzao mtu mwingine, ama inapelekanga wapi? Juu venye nyinyi mtakata kidney, kweli ni mnaweza ikata alafu ipelekewe iwekwe kwa mtu mwingine?
Ambapo hatujui,
Si tunaletewa tu box ya
si
Yeah?
nini?
tunaletea yango box.
Tunaletewa box ya ice. Ikiwa na ice.
Yes.
Hiyo box ya sanduku ya ice. Sasa tunaweka tu hapo tuifunika. Inaenda.
Ndio nauliza nyinyi venye mnakatanga kidney, roho, maini, kweli mko sure mnaweza ikata professional?
Ndio tunaweza ikata vizuri sana. Vizuri sana.
Wanawekwa ndani, wanawekwa ndani.
Vizuri sana.
Hata sijui nangojea nini. Nyinyi mnaua watu na mnaweka kidney kwa nini? Nyinyi ni madaktari? Nyinyi ni maprofessional wa kuchinja? Hawa tunangojea nini? Apande, let take it, naweka ndani.
Unajua pia unafaa kuwa mmoja wa maneno haya.
Mimi nawekwa ndani, polisi anawekwa ndani kwa nini na hana makosa?
Unahusishwa na hii kesi direct.
Hakuna mahali nimehusika na mambo ya kidney. Mimi si mtu niue.
Unamwona huu mama?
Namwangalia naona analia.
Hii sio juice inamwagika, ni machozi.
Pole mama, usilie.
Hiyo si juice. Mama, hebu zungumza. Shika, zungumza.
Chenye nataka tu ni unipe mtoto yangu. Venye wewe wanafanyia vita, mi sitaki kujua. Kama wanajua mambo ya Brayo, wanipee mtoto wangu. Brayo wangu amewafanyia nini? Ndio mchinje.
Nyinyi mnachinja watoto.
Nipeeni Brayo. Kama mnajua mahali Brayo wako, nipeeni tu Brayo. Nipeeni tu Brayo. Mahali mmemweka mtoeni tu. Nipeeni Brayo wangu.
Zakayo.
Huu ni kama tu ule huu ni kama ule bibi yako tu.
Hata nashindwa, hata nasikia huruma sana.
Imagine hiyo machozi analia.
Pole mama. Pole.
Huh?
Nani hao ndio wanafanya hiyo tabia?
Ofisa Zakayo, wacha nikwambie.
Zakayo nini? Usiniite mimi. Mimi usiniite, mimi sikaangi na mahabusu.
Juzi tuko kwa gari.
Huku nipatia kazi na nitakugonga, usiniambie hiyo maneno.
Juzi tuko kwa kazi, tulikuuliza aje?
Ukaniambia nini? Mkaongea na nani?
Uliulizwa aje? Ukipata mwili kazi yako ni kufanya nini?
Wewe, nyamazisha hii mdomo, nitakukata hiyo mdomo.
Si kuchukua.
Nyamazisha hii mdomo.
Na hivyo ndio natutishianga.
Usiniambie mimi nilikuwa na mimi siwezi kufanya kazi ya uaji. Mimi I'm not a killer. Hawa ndio mahabusu. Tangu lini polisi akajihusisha na mambo mabaya mabaya? Mbona mnataka kuniharibia kazi?
Tukua kwa gari ulisema namna gani?
Hapana, hakuna.
Ukipata mwili unachukua unaenda?
Mimi mambo yangu polisi, kazi ya polisi ni kulinda usalama na kulinda raia.
Kazi yako ni kudamu.
Hakuna mambo polisi anaenda kuua, anaua muuaji. Kama wewe mnafaa kupigwa risasi. Hata sijui ni nini tunangojea. Hawa ni kupiga risasi na kuua. Polisi kazi yake ni kushika na kuua wahalifu na kulinda raia na mali za raia. Period. Kwa hivyo mimi sijui kuhusu, sijui kuna kifo na nyinyi mnafaa, hawa wanafaa wafunguliwe kesi direct.
Before kesi huyu mama anafaa kuwa na mtoto. Anafaa kuwa na mtoto wake.
Sasa hata nimeona nitaanza kuchunguzi ya ndani sana kuhusu huyo mtoto.
Hii usichunguze, hii tunataka mtoto.
Sasa mtoto ni sina, hawa si wanajua kuhusu mtoto.
Juu hawa wanasema mwenye alikuja mtoto kutoka kwao ni wewe na Fustubishi.
Nani?
Wewe na Fustubishi.
Wanaongea uongo. Mimi tangu lini nafuatanga?
Pita, Pita. Wacha usikie first hand information.
Hapana, kuna mambo.
Sikiza Pita akiongea. Pita,
Yeah.
Wacha nimsikie.
umesema nani alikujia Brayo? Mtoto ambaye alikuwa amevaa jeans ya blue na t-shirt ya yellow.
Yeah, ni Mitsubishi na huyu
Umesikia?
Sasa huyu ni nani?
Zakayo. Si Zakayo ofisa Zakayo.
Si uniite jina yangu original, si kusema huyu. Si unaona nakosa adabu. Mimi nikakuja kwako.
Sijui ulituambia aje tukipatikana kwa ngori utatutoa, si ndio?
Nikakuja, ngoja. Nani?
Si wewe?
Mimi siwajui, najua yule jamaa mwingine rafiki yangu anaitwa Mitsubishi.
Ama alisemaje?
Hakuna mtu mwingine.
Na hapo ndipo unajitia kitanzi.
Hakuna.
The moment unasema
Kama if I don't know, I don't know. Usiniingize mahali niseme yes and is no.
na hapo ndipo nakwambia unajitia kitanzi.
Siwezi kama na hawa mimi na
Kwa sababu the moment umesema unajua Fustubishi, Fustubishi saa hii tushamjua. Na yeye mwenyewe anakubali hadharani, anasema kazi yake ni watoto.
so kama ni watoto mimi sijui, wananiita.
Na wewe unasema
Sikiza, ninakwambia mkubwa. Wao wananiambia naitiwa na Mitsubishi. Ananiambia Abande Zakayo, kaambia he, hebu kuja angalia hapa kuna watoto wamepotea na hawa watoto sijui ni watoto wa kutoka pande gani. Kaambia kuna watoto kwa sababu kuna mwingine tuliokoa kwa maji alikuwa anapotea. Waliniita. Mimi ndio nikazamia kwa maji na nikatoa yule mtoto. Sasa kazi yangu waliponiita mimi nikaenda nikaona watoto ndio. Nikaona watoto wawili. Kaambia oh, hao ndio wamepotea. Watoto mnafaa wapelekwe station. Lakini kwa sababu nimeenda kazi nyingine mahali, pelekeni watoto station. Mimi kazi yangu ikamalizikia hapo. Sasa mambo ya uaji, mambo ambayo haina njia siyaelewi, hiyo ni yao, wanajua wanapeleka wapi. Ni ile kizingitio tu wanataka kujipanguzia mavi na mimi kwa sababu ni polisi, ndio ijulikane mimi ni muovu. Na kwa ukienda kwa station yangu pale nafanyia kazi, hata huwezi sikia kesi hata moja inaambiwa abande Zakayo anafanyanga hivi, anafanyanga hivi, hakuna. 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 Kwa hivyo hii kama ni wauaji umefanya mzuri kushika. Napata risasi hata hakuna kupeleka mahali nyingine.
Na ungekuwa umezamia ndani ya maji, si ungekufa? Hujui unadanganyana wewe.
Nani? Mimi ni diver. Nimesomea diving ya maji naenda mpaka chini ya maji mpaka ulimwengu huko ndani na inatokea pale pale juu. Tumetrainiwa.
Wacha kudanganyana.
Kwa hivyo nakwambia mimi usiseme mambo ya kudanganya hapa, hakuna kudanganya.
Unajua ulimwengu ni wapi? Unajua tofauti ya ulimwengu na chini? Unajua tofauti ya ulimwengu na chini?
Mimi na dive chini natoa mtoto mpaka pande ile kama amezamia.
Unatoa mpaka ulimwengu.
Kwa hivyo sisi tumefundishwa.
Umedaivu unatoa mpaka ulimwengu.
Usibishane bishane na mimi, nitakugonga.
Unasikia unatutishia.
Nitakugonga. Wewe nitakupiga wewe.
Unadaivu
Nitakupiga risasi, usicheze na mimi wewe.
unatoa mpaka ulimwengu.
Aya. Wewe usimwambie huyu nitalima yeye mimi. Unyamaze sasa ile naongea, ofisa aongei, raia akiongea unagojea nimalize kuongea alafu ndio uongee. Sawa? Mimi nimesema ya kwamba hawa wanafaa wafunguliwe kesi, hata si kesi, wapelekwe huko msituni wapigwe marisasi wakufe. Wauaji wanafaa kuuliwa.
Oh, kwa hivyo
Kama wanafanya kazi ya kuua, hawafai kusamehewa hata kidogo.
Sasa hapo tuambie utatuokolea.
Nani?
Si wewe ulisema
ngoja.
Mimi nasema najua Mitsubishi.
utatuokolea.
Hawa ni wageni kwangu. Kama wanakuambia wanawajua, hakuna.
Ati tupigwe risasi tupelekwe msituni.
Hakuna. Nyinyi hawa wanafaa.
Kwenye unapelekanga mwili.
Kwanza mimi ndio hawa wanafaa kuondolewa.
Kwenye unapelekanga mwili.
Wezi, wauaji.
Kwenye unapelekanga mwili.
Tupigwe risasi tupelekwe msituni kwenye unapelekanga mwili.
Hata nashindwa unaongea na uaji namna gani? Wangevaa vinyo mpaka watoe hiyo miili
Ofisa,
Kuna swali
wanapeleka pande gani?
umesikia?
nauliza. Arosi, ambia watu watupe Brayo. Sisi hatuna story mingi, hatuna ajenda mingi. Story za kupeleka prosecution, hiyo ni story ya serikali. Sisi tuko hapa tusaidie mama apate mtoto.
Ile kitu mimi naomba
Ukisema mnajuana na Zakayo.
Bande Zakayo, tunajuana na yeye, tulijuana na yeye.
Ukisema mnajuana na Zakayo. Mnajuana kivipi?
Unaona siku ile tulikuwa na Futi
Mzee, naongea ukweli, wacha kuongea kitu hakuna.
Mnajuana?
vile tulikuwa na
Nani?
Mnajuana na Arosi?
Huyu mzee ulikuja kwangu siku gani ukafungulia ubi?
sikukuwa nafaa vile nafaa.
Ni wakati gani ulikuja kwangu?
Nilikuja kwako tukiwa na Futi Spishi, tukasema, akaniambia sasa, unajua lazima tukue na huyu kwa sababu ya transport.
Kufanya nini? Transport ya kazi gani?
Transport.
Transport. Unajua yeye akiwa hata tukiwa na kitu yetu hakuna askari atamsimamisha. Unajua kuna ile njia wanafanya na wanaongea lugha yao, hiyo maneno inaisha.
Umesikia sha kusema?
Sasa nauliza, unasikiza mambo ya raia, unasikia?
Umesikia kile amesema?
Ameongea uongo.
Unamjua?
Huyu hata sijui nilimuona siku gani.
Ushamuona?
Hii sura sijaiona mimi.
Arosi, wewe unamjua?
Hebu niangalie mzuri. Ushaniona wapi?
Mimi
Na ni pande gani uliona, ulionyeshwa nani mimi?
Futi Spishi ndiye alinionyesha wewe wakati ilikuwa saa,
Aha. Kwa hivyo wewe unajua Mitsubishi lakini hunijui, si ndio?
unajua ni vile ilikuwa hatunapatananga usiku, sio mchana. Ilikuwa saa moja na
Na usiku unajuaje ni mimi sasa hiyo usiku
55.
Arosi, unataka kumaanisha usiku wewe ni nataka kusema wewe ni
tumekutana na wewe? Wewe usiku unaweza jua mtu? Mimi sasa ndio mimi polisi peke yangu, mimi
Sasa
unataka kusema usiku wewe ni usiku.
huku hakuna polisi mwingine, mimi ndio polisi. Unipangusie mafi na mimi.
ile kitu iko ni vile ilikuwa jioni.
Aha.
Wacha sasa, unajua wakati tulisoeana, wakati tulichuana ilikuwa saa 1 na 55.
Ya usiku.
Mlijua
Ilikuwa nini Sunday. Ndio nilikuja saa ile alifanya introduction, huku kusikia huyu alishindwa kutamka China, akasema huyu ni Mugaka. Akasema Mugaka. Akasema saa ile tuligongana hivi na wewe.
kichwa yako ni mzuri mzee? Wewe umeenda hospitali kupima akili yako mzuri. Polisi wote ni mimi. Kichwa yako ni mzuri kabisa. Yaani hebu fikiria mzuri ama kichwa yako ni mzuri. Ni wapi tumekutana na wewe? Ni wapi?
Nakuuliza Arosi ni mweusi sana usiku haonekani.
Ngoja, ngoja, kuna mahali. Nani huyu? Si yeye, mimi tunakuta. Sasa pengine walikutana na polisi wengine wameenda patrol, anafikiria ni mimi. Wewe usiniingize katika mambo sijui. Na mzee uchunga sana. Na kumulika.
Inakuanga hivi.
Na kumulika sana mzee.
Inakuanga hivi. Unajua kuchangi na uniform. Wakati wa uniform ni wakati wa kusafirisha.
Si unaona hata ananipangia venye nakujanga na uniform.
Ndiye anakuanga na uniform.
Ni wakati gani navaa uniform na ni wakati mwingine sivai uniform?
Sasa siku hiyo hukukuwa uniform sababu ni introduction tulikuwa tunafanya na foot speech.
Na nani? Introduction ya kupeleka wapi?
So ni alikuwa asafirisha kichwa kwenda Kisii.
Unajua sasa hiyo
Huyu alikuwa asafirisha kichwa kwenda Kisii.
akiwa lazima akae na ka uniform siku hiyo ndio tuende tukisafika.
Sasa amesema sikuwa na uniform. Sasa hii tena anasema nilikuwa na uniform. What is this?
Niitie Fustubishi. Niitie Fustubishi.
Mnataka nimwage unga jamani? Nisifanye kazi ya serikali, nyinyi ndio mtafanya, mimi nisifanye, nyinyi mfanye. Mtakula unga. Kwanza nawamulika sana. Kwanza wewe usiniangalie, usiniangalie.
Lakini kimeumana, kimeumana, kimeumana ofisa Zakayo, kimeumana.
Wacha kuniangalia. Wacha kuniangalia, nakwambia wacha kuniangalia.
Kimeumana, tumeteseka.
Huu nitagonga mbaya.
Tumeteseka, tumeteseka, tumeteseka.
Wacha wewe. Kutesa, nani amewatesa?
Kimeumana. Kimesa umana, kimesa umana.
Sasa kwako imeumana, sisi polisi, na kuna narudia mara mingi. Sisi polisi tunapenda mahali kimeumana. Ndio tunatengeneza. Mahali ambapo hakijaumana hakuna amani. Pale kimeumana saa hii naona kuna amani mingi. Saa hii unajua sasa nyinyi mnakula ugali huko, mnaishi kwa jela, mtaozea huko. Mimi naona tu hata nataka nipatue nyinyi nikawapige risasi huko msituni. Malizia kabisa kwa sababu watu kama nyinyi hakuna, siwapembelezi.
Oh. Kwenye tu unaenda kutupa mwili.
Fustubishi.
Hapo siwapembelezi.
Mambo leo huku si mazuri.
Si mazuri.
Sijui kama unajua hivyo.
Eh.
Utaketi aje ukiwa umefungwa hivyo? Umemfunga?
Huyo amefungwa, hajaachiliwa.
Mlete mfunge na mbele. Mfunge na mbele ndio aweze kuketi. Aweze kuketi.
Yaani mzee wewe
Arosi.
Eh.
nakuona.
Zakayo, hapa mambo inawaka.
Unajua polisi wanataka mahali kuna waka. Mahali hakuwaki hakuna kitu.
Leo hakuna mchezo.
Saa hii venye kumewaka ni at least.
Fustubishi unaishi wapi?
Eh?
Tunataka kujua kwenye unaishi.
Hakuna mahali
Yeah?
naishi huku.
Wapi?
Eh?
Wapi?
Si saa hii naishi huku.
Huku.
Eh.
Hatukuulizi before saa hii.
Eh.
Ulikuwa unaishi wapi?
Nilikuwa naishi wapi?
Eh, kati hapa. Kati hapa. Kati hapa.
Huyu mahabusu anafaa kukaa chini.
Mama Brayo. Fustubishi, director.
Eh.
Nikatie hiyo kitu. Nikatie hiyo kitu tafadhali. Fustubishi, unaishi wapi?
Eh. Mimi
Eh.
naishi huko.